Mbegu zimeisha, tafadhalini, tutaongelea hii Jumapili nyingine.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Rita.
Kwa majina unaitwa nani?
Rita Luvuno Morris.
Rita Luvuno Morris.
Ja, nimeokoka, nampenda Yesu na amekuwa mtetezi katika maisha yangu.
Karibu sana. Pigeni Yesu makofi. Amen. Anaitwa Rita Luvuno Morris. Kwani wewe ni kabila gani? Na kuna Rita mwingine hapa. Anakaa kitumbo tumbo.
Mimi ni Mrabai, natoka huko.
Ah, Rabai.
Mimi Mrabai.
Pale Mariakaya bana. Zile nyumba za pale chini. Hapa palipo na minazi hapa. Ukitembea vibaya unagongwa na nazi Rabai.
Rabai Bengo huko, kifika Rabai Bengo.
Wangapi wanajua huko? Rabai. Wewe ulikuwa unaenda kufanya nini? Huyu alikuwa amepata mzee wa Kirabai. Ai. Eh. Nani mwingine anajua Rabai? Ona ameingia uoga. Wewe ulikuwa unaenda kufanya nini? Kunyanya. Nani mwingine? Nyinyi nanyi mnatisha bwana. Wewe ulikuwa unaenda kufanya nini na uliolewa? Oh, kuna mke mwenzako. Na wewe ulikuwa na ka boyfriend yuko. Eh. Amen. Haya, ehe, habari za Rabai.
Rabai kuko salama.
Eh.
Nimefika si kitambo, nilikuwa Saudi Arabia.
Oh.
Nimekaa huku miaka 3, nimekuja tu juzi.
Miaka 3 kabisa.
Nimekutana na huyu mtumishi online.
Amen.
Juu mahali kwenye nilikuwa shida mingi, nilikuwa napitia matatizo, lakini huyu mtumishi hapa ni moto.
Amen. Aha. Eh. Ah, hebu ngoja wewe, ngoja, ngoja, ngojea. Kumbe ni hao ambao na wao wananisumbua online. Unasikia wewe butu wewe. Amen. Uliniona online alafu
Ya, nilikutana naye online.
ehe
Yani ilikuwa ni kama ni Mungu tu.
ehe
Maana pale kwenye ilikuwa imefika, sijui kama ningerudi venye niko.
eh
Sababu kulikuwa shida, shida, shida. Nimemaliza contract, badala nirudi nyumbani, lakini Mwarabu hataki nirudi nyumbani. Nilipopatana na mtumishi kama miezi 6, nilikuwa nimemwambia kuwa mimi nataka kwenda nyumbani, lakini kila nikimwambia ananiambia back shwaya anti ibiro. Yani ananiambia
hiyo inamaanisha ngoja leo tujue Kiarabu, si ni kweli? Bakla. Eh, hebu tufundishe. Eh, usiwe.
muda kidogo.
Ah ah, ongea Kiarabu. Kwani hamtaki kujua? Ama kwa sababu kuna vita za Israeli na Waarabu hivi. Sasa ehe, tuambie.
Nilikuwa nikimwambia
Ah, tuambie Kiarabu.
yani nilikuwa nikimwambia ananijibu. Mimi nitaongea Kiswahili lakini nitaongea venye alikuwa akinijibu yeye Kiarabu.
Eh.
Nilikuwa nikimwambia mimi nataka kwenda nyumbani, ananiambia anti ikama anti karban lazima ana rekeb mara thania.
Ah, hiyo siwezi rudia hiyo. Hiyo inaweza tapika hiyo. Ama nishikwe na choo saa hii. Hiyo iko huko.
Yani akimaanisha ananiambia ukifika kule lazima unatengenezewa ID ya kule.
Eh. Eh.
So hiyo ID ilikuwa imemaliza muda wake na mimi bado niko kule juu nikimwambia ananiambia back shwaya antiro, back shwaya antiro, but hakuwa ananitengenezea.
Sasa hiyo backstory matoro bado mshobo.
Back shwaya inamaanisha muda kidogo utaenda zako. Lakini hakuwa na ule moyo wa kuwa ananitengenezea.
Oh. Oh.
Nilipopatana na huyu mtumishi nikamwelezea hiyo tatizo.
Ah.
Kuna hiyo siku alionifanyia maombi mimi, jioni yake nilikosana na huyo Mwarabu.
Eh.
Nilikuwa ninaishi na watoto wadogo tu wawili.
Eh.
Hao watoto nimeishi nao, wamezaliwa nikiwa niko, nimeishi nao wakiwa ni wachanga mpaka wamefikia umri mkubwa kidogo, mmoja na miaka, nimeacha mmoja na miaka 2, mwingine na mwaka na miezi 4.
Eh. Hapo hujadanganya, ni kweli kulingana na ile miaka umeishi.
Sasa huyo mama chenye aliniambia after nishaongea na mtumishi, hiyo usiku wake kulikuwa vita.
Eh.
Watoto ninaishi nao mimi, nijue maziwa wanakunywa saa ngapi, nijue mtoto hivyo.
Hata unanuka Warabuni.
Ya, hivyo. Lakini hiyo siku aliniambia nimeangalia mtoto wake nini Mbaya.
Ama msiki.
Na hao watoto ninaishi nao kila siku, niko nao, basi ikawa vita.
Hiyo ilikuwa ni sababu upate passport urudi. Ehe.
Ikawa vita sasa.
Ehe.
Ananiambia anti me, ana maibi Kenya, ana maibi Kenya mara tania, anti lazim roh, ana maibi Kenya.
Ah.
Yaani ananiambia hapendi wa Kenya.
Ana maiti Kenya, ana maiti Kenya.
Wewe sahi umekuwa mbaya kwangu, kwa hivyo ni lazima nikushughulikie, wewe uende zako.
Aya, njia hiyo. Hiyo hiyo. Amen. Alafu
Alivyoniambia ni lazima nikutengenezea wewe urudi, nikajua ni yale maombi mchungaji ameniombea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
amen. Kuna barua tena. Eh?
Nikajua ni yale maombi mchungaji aliniombea. Hiyo nilikuwa nuksi kwake, alikuwa akiniangalia na niona nimechafuka. Mpaka tukaanza kugombana, mimi nikanyamaza, akawa anaongea peke yake, ndio akanishughulikia. Nikakuja, nimekuja tu last week. Hii ndio Sunday ya kwanza, lakini nilimpigia mtumishi na nikamwambia first Sunday nataka nikuje kanisani kwako.
Baba, we baba, baba pokea sifa hii. Bwana daima Mungu wangu, Baba pokea sifa hii. Wewe ni Mungu nakupenda, Bwana pokea sifa hii.
Eh.
Amen. Wewe unaona huko online watu wanapokea muujiza, na huyo tunakutana macho kwa macho. Ndio maana nimekwambia punguza umbea, punguza unafiki.
Injili inaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh.
Bana wewe, yaani mwenzako anakutana na mtu online na kumbe ni baraka, kumbe ni kufunguliwa.
Amenikutanisha na yeye ili anifanyie hayo maombi nitoke kule, maana alikuwa amenizuia kabisa.
Amen. Amen.
Ananiambia anti haram, anti wen ro hada baby sigir maro sigir. Ananiambia watoto wake ni wadogo, watoto wake ni wadogo, na mimi hao watoto wamenizoea, kwa hivyo mimi nikiondoka watoto wake watakuwaje?
Hawa watu kumbe wakienda huko wanakuja na Kiarabu bana. Beba.
So alikuwa amenizuia sababu ya watoto. Nikimwambia ananiambia kaa na watoto wangu, kaa na watoto wangu, lakini hapa
Hata wewe aliyekuzuilia kwa mizimu yao akuachilie tu.
Akuachilia. Akuachilia. Akuachilia.
Na vile vile Waarabu wanaamini majini, lakini Mungu anafika hapo Arabuni na mtoto wa Mungu anaachiliwa. Unajua wale siku zote kulala na kuamka ni majini. Wanafuga pake nyoka, mapaka, manyau, madunya. Lakini unacheza na nguvu za Yesu. Hapo hapo unasenduliwa na unakuja Kenya. Na ukitaka kurudi unaenda na unapokea mahali pengine, maana umefika Yerusalemu. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuambia ya kwamba hapa msidharau. Pale mahali penye nilikuwa mpaka nilikuwa nasema Mungu wangu itakuwaje? Sikuwa yani ninaweza elezea mtu mwingine. Unajua watu wa nyumbani ukiwaeleza ataanza kusema huyo yuko huko lakini anapitia hivi anapitia hivi, imekuwa imesambaa. Lakini huyo mtumishi wa Mungu ni kama Mungu alikuwa amemtuma kwangu.
Wacha nikatumike kwa wengine. Wewe usiponipenda, wacha nikapendwe na wengine.